Tuna kiongozi shupavu hapa ambaye kwa kweli kwa leo ameona umuhimu wa kuja Katavi kwa ajili ya kuja kuongeza uelewa wake kuhusiana na mkoa wa Katavi, kwamba Katavi kuna nini. Lakini zaidi ya hayo kuna masuala ya uwekezaji. Ameambatana na mwekezaji ndugu Fredi pamoja na mkurugenzi msaidizi mtoto wake. Mimi nampa hicho cheo, kama hana itabidi umpe mkurugenzi mkuu, mkurugenzi msaidizi na kadhalika. Kwa hiyo jambo ambalo Mheshimiwa Balozi amekuja kulifanya leo kwetu sisi wana Katavi, Mheshimiwa Balozi, ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana kwa sababu mkoa wetu una umri wa miaka karibuni 12 na tunajitahidi kukimbia ili tuweze kufanana au hata kuizidi mikoa ambayo imetangulia kukua kiuchumi, kijamii na kadhalika. Kwa hiyo mkoa wetu unahitaji wawekezaji. Mkoa wetu Mheshimiwa Rais ameendelea kuufungua sana. Kwa upande wa miundombinu utaona na nadhani mingine umeshaanza kuona wakandarasi wako kwenye barabara huko wakiwa wanaendelea kufungua mkoa kuelekea Kigoma, lakini pia wakandarasi wako kwenye barabara wanafungua mkoa kuelekea mkoa wa Rukwa, lakini tumeshafunguka sasa kuelekea mkoa wa Tabora, kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi na miji ya kibiashara. Lakini upande wa bandari, kwa maana matumizi ya ziwa Tanganyika, tumefunguliwa vizuri sana. Tunaunganishwa na wenzetu wa Burundi, tunaunganishwa na wenzetu wa Kongo, lakini pia Zambia kupitia ziwa Tanganyika. Kwa hiyo tuna bandari nzuri ambayo tayari umeshaiona, jana mmefanya ziara kule, umeshaona namna ambavyo mkoa huu sasa ni kitovu cha uchumi. Kwa hiyo kwenye swala la utalii pia ni moja kati ya mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba tunaitangaza Katavi National Park ifahamike na iweze kuwa ni sehemu ya maeneo ambayo yanachangia katika uchumi wa taifa. Lakini pia tuna sekta ya madini, nayo tuna madini ya aina mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Kwa ujumla mkoa umefunguka. Tunategemea pia pamoja na usafiri wa anga ambao tunao mara tatu kwa wiki, tunatarajia sasa hivi ujenzi wa SGR kutokea Kaliua kuja mpaka Mpanda, lakini baadaye kwenda mpaka Karema katika awamu zinazofuata. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, mmekuja wakati mwafaka kabisa ambapo na sisi tulikuwa tunawahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuza uwekezaji ndani ya mkoa wetu wa Katavi katika hizo sekta mbalimbali.
Katavi. Kwa kweli nimeingia kwenye mkoa wa Katavi, ni mzuri. Una ardhi nzuri yenye rutuba, mazingira mazuri, mji wa Mpanda ni mzuri sana, hata wageni wetu wameusifia sana. Kwa hiyo tunaomba mjisikie. Kuna watu wao wanaenda kwenye mikoa fulani wanaanza kusikitika, lakini mimi nawaonea wivu sana mlioko kwenye mkoa wa Katavi. Sisi tumekuja hapa kwa masuala ya bandari ya kiusafirishaji tu, na mara nyingi tumefanya uwekezaji unaohusiana na usafirishaji tu. Tumefika kwenye bandari ya Kigoma tumeona, tumeenda Kibirizi pale tumeona, sasa tumekuja Karema tumeona, lakini kwenye ziwa Tanganyika kuna fursa nyingi sana za kiutalii ambazo hazijafanyika. Bwana Fredi ambaye ni analenga kuwekeza Tanzania, yeye anamiliki hoteli inaitwa Blue Bay, iko mkoa wa Rumonge Burundi. Watalii wake wanamuuliza, tukitaka kutoka Rumonge hapo Blue Bay kwenda kwenye hili ziwa, destinies nyingine ni zipi? Tutasimama wapi? Kuna nini huko? Ni sehemu gani nyingine ambazo za kiutalii watakazo? Kunayo hiyo national Katavi National Park. Kwa hiyo sasa kuna opportunity nyingine ya ya wasafirishaji wa watalii, sawa, kuwatoa sasa Karema na kuwapeleka kwenye maeneo mengine. Kwa takwimu anatuambia kwamba ziwa Tanganyika lina asilimia 17 duniani ya fresh water. Ziwa Tanganyika mtakumbuka halina maji ya chumvi. Kwa hiyo linabeba asilimia 17 ya fresh water. Kwa hiyo hii ni hazina tu, tukiweka kwenye market watu watakuja kwenye sehemu ambako wanajua wanakutana na maji baridi na maji ambayo hayajapata contamination. Kwa hiyo kuna pia jukumu la kuhifadhi maji ya ziwa Tanganyika, tukahakikisha yanaendelea kuwa salama ili kuendelea kuwavutia watalii wengi kuja huko. Fred anaamini kama tunaweza tukaitangaza Tanganyika, tunaweza ikavutia kama inavyovutia Zanzibar. Mimi nilikuwa sijawahi kufika kwenye mbuga ya Katavi. Leo nitapata nafasi ya kufika kwenye mbuga ya Katavi. Nafikiri sasa nitakuwa na nafasi nzuri ya kuiongelea vizuri mbuga ya Katavi tofauti na nilivyokuwa ninaifahamu.
Nawasalimia Watanzania. Kwa majina mimi ni Fred Bosco, ni Mubona. Niko Investor upande ya Burundi na niko kwa tourism sector. Kwa nini nimekuja Katavi? Kwa nini Katavi inanivuta kuliko sehemu zingine? Tanzania mumesifu sana mahali ingine kama Serengeti na sehemu zingine, lakini kuna mahali ambaye haijulikani sana inaitwa Katavi, na ni hapo ambaye niko na nimejaribu kuona wageni wengi, watalii wengi wa kutoka Ulaya na zingine sehemu wanapenda ku discover mahali ambaye haijajulikana sana. We are committed to make Katavi known not only in East Africa but worldwide.